Ala huyu huuliza ikiwa ana pumu akawa hutumia kile kibomba, je, huvunda swaumu? Kile kibomba hukuingiza nini wewe? Ha? Najibu yeye yule mwenye pumu, hukuingiza nini? Basi haingizi upepo. Ule upepo ni sababu ya kurusha ile dawa. Ndani muna dawa, hamuna upepo tu. Ndani muna dawa, kisha kukatiwa upepo wa kuweza kuisukuma ile dawa, si upepo. Helawi akimaliza mpeke mpeka pale petrol station, mwambie nitilia upepo, kitafanya kazi? Au, jamanini, si masala ya kutekeshana, ni masala ndio waqi. Ndani hakina upepo, ndani kina nini? Dawa. Sababu ya kuweza kufikia kwako ni kwamba hutumika upepo wa kuweza kufikishia. Kwa hiyo pumu zimekubana, hakuna dhiki, subiri. We pumu zako ni za baridi, subiri siku ya joto utafunga. Jamanini, nitaka niwaambie kitu kimoja, wallahi hakuna dini nyepesi na ya ukweli kama dini ya Uislamu. Wewe mgonjwa usikalifishe. Kuna wengine wataka yao atumie dawa na huku endelea kufunga ya nini? Mwenyezi Mungu katika mambo ya saumu alinena, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa upewazi ataka kuwafanyia wepesi, hataki kuwafanyia uzito. Wewe siku za joto huwezi, saumu imekuwa siku za joto, ngojea siku za baridi utafunga. Wewe saumu imekuwa siku za baridi, baridi kupa tabu ya pumu, sile dawa tu, kula na chakula. Sasa wewe ule dawa ya pumu tu unakula huli, faida yake nini? Pija talipa mbeni huko. Lakini sasa masala ukiwa wewe kama ule mmoja aliwahi kuniuliza, naambia ustadhi, mimi ni dereva kila siku usafiri, nafaa kula? Kamwambia kisha mpanga kulipa lini? Ah, siku yoyote. Kiwa sasa wewe siku zote usafiri, hukuweza kufunga safarini Ramadhani, kweli utaweza kufunga safarini sio kwa Ramadhani? Wewe hukuiweza Ramadhani kuifunga Ramadhani, utaweza kuilipa Ramadhani nao si Ramadhani? Ama masala we pumu zako ni siku zote, hazina msimu. Kubali mawili, waweza kukaa bila pumu? Huwezi. Waweza? Huwezi? Siwezi. Basi toa kibaba, toa badali. Iko siku mashallah huwa mzuri, funga. Siku mzuri endelea uzuri, siku si mzuri usiendelee nayo saumu, hakuna dhiki. Tumefahamu ha? Kwa hiyo inhaler yaitwa inhaler, si ndio? Ha? Inhaler au inhaler? Inhaler, haya, hiyo hiyo dawa ya pumu. Ukipuliza huna saumu, huna saumu. Ndicho hicho. Na wengine wana yuzi, mmemwona mtu husaga na hicho, husaga amekiweka dharubu hiyo, yani umuuliza ni ya nani? Ni yangu. Kwani? Ah, saa ingine marwa zimenipanda hapa hapa. Yani wewe utafune marungi na zibomba tena wawili wakidhisia na kila mwana chake. Wallahi alazim. Anaambia mimi ustadhi, mada hii umeipata? Kaambia sitoa ya maina tu. Mimi sikutaina, mimi nipe mada, mimi tatanabahisha watu, lakini sina chuki na wewe. Kula si yako mwenyewe. Lakini dhiki hizo, yani kaambia wewe, kwani ukila marungi hukupanda? Mimi najua wenye marungi huwasaidia ni pumu. Wajua kuna pumu nyingine kifua hufanya baridi. Marungi yana tabia ya moto. Wengine tabu, yale marungi yao yana tabia ya kupeleka pumzi mbio. Sasa wengine pumzi zao mzito. Sasa kila yale marungi ni kweli sikupi ni lakini ni kitu naelezea. Wajua marungi yana tabia ya kupeleka pumzi mbio. Kuna wale watu pumzi zao slowly. Sasa wataka kitu cha kuweza kuwafanya nini? Kuwa boost. Sasa kila marungi hufanya wa breathe haraka haraka, yani huwasaidia. Kuna wengine wakila wenyewe ziko mbio, huzidi kwenda mbio. Sasa mpaka wapate kile wapate nini, kama itakuletea madhara, shukuru, alhamdulillah. Naam.